Tuko na mzee wa cocktail hapa kabisa, anaendelea kutoa burudani. Vipi babu?
Safi, habari?
Kama kawa.
Poa.
Hongera sana bwana.
Poa, asante.
Watu nao umewaletea vinywaji.
Ya, kuna cocktail na mocktail.
Kuna utofauti gani kati ya cocktail na mocktail?
Cocktail ina kilevi, cocktail ina kilevi na mocktail haina kilevi.
Unakamatia DJ wangu professional. Jamani, wageni wote mliokuwa nje mnakaribishwa ndani, nafasi
Ya.
Una uzoefu gani wa kuandaa cocktail na mocktail?
ziko wazi, viti viko wazi, wageni wote mliokuwa nje mnaweza
Uzoefu wa muda mrefu na nimesomea pia.
Vifaa gani vinatumika kutengeneza cocktail na mocktail?
ndani. Kila yani viti vingi vipo wazi, karibuni ndani ndugu jamaa na marafiki mliokuja katika shughuli ya ndugu yetu, familia yetu, shoga yetu, pambe yetu, ndugu yetu Mwajuma.
Kuna sugar syrup, kuna barafu, kuna soda, Sprite au Pepsi, pia kuna kilevi kama Konyagi, Keivanti.
Mliokuwa nje karibuni ndani, mkae katika siti.
Kwa hiyo ni kilevi chote kile ambacho kina
DJ Jaja, twende.
Ili mtu maji yaitemma anywe cocktail kiasi gani?
nategemea na kichwa. Mwingine mmoja tu analewa.
Kwa hiyo kwa wastani hii ina alkoholi ngapi?
Ina kipimo tofauti. Mwingine anataka kali zaidi, mwingine anataka ya kawaida. Kwa hiyo ina vipimo.
Kwa hiyo usiku kama leo Majuksi Night umetengeneza alkoholi ngapi?
No, inategemea na mtu anapokuja hapa. Mwingine anakwambia niwekee kali zaidi, mwingine kawaida.
Alkoholi ni wewe mwenyewe hapa hapa, mtu anapotaka ndivyo unapompimia.
Tengenezea hapa hapa anavyotaka mtu. Yeah.
Unawashauri nini watu ambao wanatumia cocktail na mocktail? Yaani hakuna madhara yote ile ambao wanapitia.
Wasitumie kupitiliza, wanywe kiasi kutokana na mtu kichwa chake. Asipitilize sana kunywa cocktail. Ina madhara, akinywa mtu akinywa sana analewa. Yeah. Kwa mtu anywe kiasi kutokana na uzoefu wake.
Kwa hiyo unavyotengeneza cocktail na mocktail, kuna viwango vyote vile ambavyo unavikizi au ni vile tu unatumia uzoefu?
Haitakiwi pombe iwe nyingi zaidi, unatakiwa upime. Haitakiwi pombe iwe nyingi zidi. Hata mteja akija kwa kusema niongezee, unatakiwa una balance.